Kama bado hujasubscribe kwenye chaneli hii yetu pendwa ya HD700, tafadhali fanya hivyo sasa. Hii itaturuhusu kukuletea maudhui bora zaidi kila wakati. Pia, bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote tunachochapisha. Historia ya rada na jinsi inavyofanya kazi. Rada kutoka lugha ya Kiingereza RADAR, Radio Detection and Ranging, ni kifaa kinachotumia mawimbi ya redio kugundua vitu vilivyo mbali, kama ndege, meli au magari. Mawimbi haya husafiri angani kwa kasi kubwa na yanapogonga kitu hurudi kama mwangwi na kupokelewa na rada. Kutokana na muda ambao mawimbi hayo yametumia kwenda na kurudi, rada inaweza kukokotoa umbali, mwelekeo na hata kasi ya kitu hicho. Rada iliundwa kwa mara ya kwanza wakati wa Vita Kuu ya Pili ya Dunia ili kusaidia majeshi kugundua na kufuatilia ndege za adui. Mwanasayansi mmoja wa Uingereza aitwaye Sir Robert Watson Watt ndiye mara nyingi hupewa sifa ya kuunda rada ya kwanza ya vitendo. Uvumbuzi huu ulikuwa muhimu sana katika kusaidia Uingereza kushinda vita vya Britania dhidi ya Ujerumani kwa kutoa tahadhari mapema ya mashambulizi ya anga. Matumizi ya rada leo. Angani, katika viwanja vya ndege, rada hutumika kuongoza ndege, kuhakikisha hazigongani angani na kusaidia marubani kutua na kupaa kwa usalama. Baharini, meli kubwa na ndogo hutumia rada kugundua meli nyingine au vizuizi baharini, hasa wakati wa usiku au kwenye ukungu mzito kuzuia ajali. Hali ya hewa. Rada za hali ya hewa hutumika kufuatilia dhoruba, mvua na theluji, ikisaidia wataalamu wa hali ya hewa kutabiri matukio haya na kutoa tahadhari kwa umma. Barabarani. Polisi hutumia rada ndogo kupima kasi ya magari barabarani na kuhakikisha madereva wanazingatia sheria za barabara. Kwa ufupi, rada ni teknolojia muhimu sana inayotuunganisha na dunia iliyo mbali na kutupa uwezo wa kuona kile ambacho macho yetu hayawezi kuona. Kuanzia usalama wa anga hadi utabiri wa hali ya hewa, rada ina mchango mkubwa katika kufanya maisha yetu yawe salama na bora zaidi. Je, umewahi kufikiri jinsi rada inavyofanya kazi wakati unatembelea uwanja wa ndege au unaposikia kuhusu utabiri wa hali ya hewa?